Alikuwa Muislamu.
Ndiyo.
Alikuwa Muislamu aje?
Aya, Yusufu alikuwa Muislamu aje?
Maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Mpe mama. Kumbe sinagogi sio kanisa, ni nini?
Msikiti.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia wapi? Huyu ako na swali.
Nipe nafasi.
Sawa, mpe. Kwa sababu mahala aliposimama ni nini?
Nchi takatifu.
Ndio sababu. Maana mahala alikuwa ni patakatifu, ndio sababu akaambiwa avue viatu. Basi hakuna lingine. Na sio Musa peke yake. Sikia vitu hapo. Yoshua 5.
Nataka kuenda kuuza sandara.
Sikiliza hiyo alafu kauze sandala. Na watu ambao wanataka kununua sandala ziko hapa kwa wingi.
Yoshua ngapi mwalimu?
5 kumi na nini na tatu, 14.
14. Inasema
Ununua sandala wewe baba. Teremka chini.
Inasema hivi.
Ndio.
Akasema, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana.
Yoshua anaambiwa na malaika, lakini nimekuja sasa mimi amiri wa jeshi la Bwana.
Yoshua akaporomoka kiusouso hata nchi.
Yoshua akaporomoka kiusouso hata nchi.
Naye akasujudu.
Naye Yoshua akasujudu.
Akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake?
Yoshua anauliza malaika, Bwana wangu ananiambia nini mimi mtumishi wake?
Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua.
Yule amiri wa jeshi la Mungu akamwambia Yoshua.
Yoshua, Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako,
Yoshua, Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako,
kwa kuwa mahala hapo unaposimama Ni patakatifu.
ni nini? Mpe. Unaona? Mahala patakatifu pia Yoshua aliambiwa avue nini?
Viatu.
Na sisi tukienda patakatifu tunavua. Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Karibu, karibu, karibu. Huyu ako na swali.
Nipe nafasi.
Sawa, nafasi uko na kapande ile.
Nataka nitetee imani yangu kwa dakika 2 ama 1. Unanipea nafasi?
Karibia tu hapo utetee.
Nimekaa sana hata nimechoka. Wakristo hamjambo.
Sasa wewe sikiliza. Kwanza lazima ukue pale. Hiyo ndio sheria.
Nataka kutetea imani ya Ukristo. Musa akaambiwa kwamba aweze kufua viatu vyake. Katika Agano la Kale, Agano Jipya, Mungu ama Yesu Kristo alikuwa anatumia mfano fulani, mifano. Na hapa sasa katika hii muktadha, katika ambayo ni agano hii ambayo ni agano ya agano ya kwanza.
Katika huo muktadha,
Unapata ya kwamba alikuwa anatumia tu mfano wa viatu. Kwa hivyo ile kitu iliyopo ni kwamba ile yenye aliambiwa atoe ni ile mienendo yake, sababu alikuwa mwanadamu, iweze kuondoa katika moyoni mwake ili aweze kufanya nini?
Andiko.
Kuandali. Wakati ni wangu, si dakika 2 tu.
Andiko. Unajua wewe unaongea, unaleta statement.
Ndio nilikuambia mimi kwanza, mimi ni mwanafunzi.
Na unajitetea.
Lazima nitetee
Kujitetea ni kotini. Hapa tunatumia maandiko. Hakuna mahala Musa aliambiwa avue mwenendo. Ameambiwa avue nini? Kwani Mungu hajui mwenendo na viatu? Wataka kutuambia Mungu hajielewi? Hebu patia huyu mic kidogo, sadala uuze hapo. Patia huyo mic pande hiyo. Akaribia hapo. Habari gani brother?
Nzuri brother.
Uko area ya public unaweza vua mask, umeruhusiwa.
Lakini kwa afya yangu.
Hakuna matatizo, huyu amepimwa ako paka na certificate.
Kwa afya yangu. Wacha nikae maana.
Haya sawa, weka nayo tu utaenda peke yako.
Asante.
Haya.
Haya, swali langu ni hili.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Peter Mwaura Njeri.
Mwaura kwa hana atia?
Kwega biũ.
Ũrĩ o kuo.
O kuo.
Haya, ũria kĩũria gĩaku.
Haya, nauliza hivi. Kudeal na adui wako. Tukisoma Quran na Biblia, kama inapelekana aje? Msamehe adui wako, si ndio? Lakini Biblia imejirudia aje? Kuna mtu alikuwa na maadui, alikuwa anaitwa Joshua.
Ndio.
Aliambia Mwenyezi Mungu hivi. Hebu nisimamishie hii jua.
Niwatandike kweli kweli.
Niwatandike kweli kweli.
Hiyo ni suna ya mitume hiyo.
Tutafuata nani? Tutafuata nani?
Tutafuata Mungu. Haya ustadhi. Tutafuata Mungu. Na kwa kweli Mungu mwenyewe ndiye alisema an eye for an eye.
Ndio.
Qur'ani 5:45.
Jicho kwa jicho, jino kwa jino. Hiyo ni amri na sheria ya Mungu.
5:45.
Lakini ukisamehe ni bora, lakini ukilipishia kisasi pia sio makosa, lakini ile bora ni kusamehe. Sio mtu anakupiga kofi pande hii unamwekea pande hii ingine, atakularua. Akikupiga kofi mpige na gumi, uone kama hamtaheshimiana. Teremka chini.
Na humo katika Taurati tuliwaandikia kwamba,
Mungu anasema ndani ya Biblia, kũu thĩinĩ Korani-inĩ, kũu thĩinĩ wa Taurati, maathani ma Musa nĩ twamandĩkĩire atĩrĩrĩ,
ndani ya mtu huuawa kwa mtu,
mũndũ oragagwo na ũrĩa ũngĩ. Kwako akija mtu auwe ndugu yako umwache, kesho ataua wa pili na watatu. Na ndio unaona hata katika wewe peleka nini zako, pombe zako na huko. Ndio unaona hata kiserikali saa hii ukifanya stroke 2 ile pengine, ama ukiwa mwizi wa bunduki unaiba na kuua, next ukikutana na CID na wewe unapigwa chini, kwa sababu mtu huuawa na mtu. Ndovu leo ni mnyama wa kishaka, akiua mtu anasakwa na wildlife mpaka auawe tena, kwa sababu akiachwa ataua mtu mwingine. Unaona? So anayeua binadamu hukumu yake huwa na yeye ni kuondolewa tu. Hiyo ni amri ya Mungu. Teremka chini.
Na jicho,
wewe ikiwa hii kitu la kunywa inakuharibikia, achana nayo. Ehe.
Na jicho hutofolewa kwa jicho,
ndio na jicho hutofolewa kwa jicho,
na pua hukatwa kwa pua.
Mpe mic. Hiyo ni sheria ya Mungu katika Taurati na inaleta heshima. Unaona? Kwa mfano saa hii kuna vita kule Ukraine.
Kuna Russia na Ukraine.
kama Ukraine Kama Ukraine haijilipishi kisasi, singekuwa ashamalizwa.
ndio, Ndio.
Lakini sasa hivi vile ameweka guard mpaka Mrasia anaona uzito. Inakuwa kuna heshima na ataheshimu.
Swali langu lilikuwa fupi tu hivi. Adui wako mpe nafasi ya kuangamize ama ukabiliane naye?
Adui unakabiliana na yeye kisheria.
Umejibu swali langu kwa uzuri. Amen.
Haya, subiri kwanza. Kuna mwingine hapo na swali kwanza kabla sijaenda sana. Maswali ya dini. Karibu, karibu, karibu. Au usiondoke wewe.
Mkristo. Muislamu.
Wewe usiondoke. Muislamu ako na swali tena. Unaitwa nani?
Naam, asalamu alaykum.
Alaykum salam.
Mimi kwa majina naitwa Abdurrahman. Na nina swali moja tu, kama kuna kiongozi wa dini wa Kikristo anaweza kulijibu.
Ndio.
Biblia kuna Old Testament na New Testament.
Ndio.
Kwa Kiswahili ni Agano Jipya na Agano la Kale.
Mzee
Sasa ndio iwe ije Biblia moja. Nani alikuja akaunganisha ikawa Biblia moja?
Sawa sawa.
Kwa sababu tukio ambavyo viko kwa Old Testament na New Testament havikutokea kwa wakati mmoja.
ndio Naam.
Naam.
Haya, chukua mic.
Shukrani.
Haya, kunaye atajibu swali. Hebu nione kwanza Waislamu wangapi? Waislamu kidogo sana. Wakristo? Wakristo hata ndio kama hakuna. Waislamu ndio wengi hapa. Habari gani ndugu? Njoo nisalimie. Njoo tu usalimie. Wewe tu uko hapa. Habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Cornelius.
Cornelius. Karibu kidogo. Kornelio, Kornelio. Ũcio nĩ ũrĩa ũnyariraga nĩkĩ atũraga anyariraga andũ a Ngai. Haya, mpatie mic. Mbona ulichagua hilo jina ama sio wewe?
Ni mamangu.
Unajua huyu alikuwa mbaya sana. Cornelius alikuwa akimaliza watu wa Mungu vibaya sana. Cornelius, wewe ni Muislamu ama?
Hapana.
Wewe ni Unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu?
Mkristo. Sina.
Hauna swali.
Yeah.
Naomba nikukaribishie mzee wangu, baba yangu Abubakar Kipkoech Arap Tingisa. Msikilize hapa. Alafu wewe wachenza tu patia huyo lakini hawezi tafuna huyo.
Cornelius, amani ya Bwana iwe nawe.
Yeah. Asante.
Asante.
Yeah.
Kwa hivyo ndugu yangu, kwanza kabla sijakwenda, ameuliza swali ambalo kwamba pengine sisi tukilijibu Waislamu tuonekaniwa pengine tuna jambo letu lingine. Tukahitaji, amehitaji kama kuna mchungaji atakayeweza kujibu swali lake, kwa maana kuna Agano la Kale na Agano Jipya, na hizi vitabu vimekusanywa pamoja ikawa ni Biblia. Nani alizikusanya? Sivyo? Aha. Wacha tukojee kwanza mwalimu Cornelius.
Yeah.
Umesema wewe hauna swali.
Asina.
Lakini dini yako dini gani?
Mkristo.
Mkristo.
Eh.
Mimi nakupenda na kujali, lakini nakuhurumia pia. Kwa nini umeamua kukaa bila dini?
Niko na dini.
Inaitwaje?
Mkristo.
Mkristo.
Yeah.
Nikisema Cornelius inaweza kuwa dini?
Hapana.
Mpe huyo Mathayo 1:16.
Mathayo 1:16. Inasema hivi. Mathayo 1 mstari wake wa 16.
Maliza.
1:16 Mathayo mtakatifu. Inasema Yakobo akamzaa Yusufu.
ndiyo.
Yusufu mumewe Mariamu.
Ndiyo.
Mariamu aliyemzaa Yesu. Yesu aitwaye Kristo.
Mpe. Mariamu alimzaa Yesu, Yesu aitwaye nani? Cornelius.
Yeah.
Yesu aitwaye nani?
Kristo.
Kumbe Kristo ni jina la nani?
La Yesu.
Sio nini?
Sio dini.
Kumaanisha Cornelius hana nini?
Ako na dini.
Kumbe Kristo ni jina la nani?
La Yesu.
Sio nini? Sio dini. Unaona baba? Baba, kumbe Kristo ni jina. Sasa wewe unampenda Yesu?
Yeah, sana.
Hebu mpe huyo. Baba, anampenda Yesu. 11:29 Mathayo.
Inasema hivi?
Ndiyo.
11:29 Mathayo mtakatifu. Jitieni nira yangu.
Ndiyo.
Mjifunze kwangu. Kwa kuwa mimi ni mpole Na mnyenyekevu wa moyo.
na nani? Cornelius, Yesu anasema tujifunze kwake, si ndio?
Ndio.
Kwa maana yeye ni mpole na mnyenyekevu wa nini? Wa moyo, si kweli?
Yeah.
Tukijifunza kwa Yesu, kama Yesu aliingia kanisani, mimi na wewe na watu wote walioko hapa tunafaa twende wapi?
Kanisani.
Na kama Yesu alikwenda msikitini, mimi na wewe na hao wote walioko hapa twende wapi?
Msikitini.
Unamjua mamake Yesu? Mama ya Yesu unamjua?
Yeah.
Anaitwaje?
Maria.
Mariamu. Waislamu wanamheshimu Mariamu, wakaweka chapter nzima katika Quran, sura ambayo kwamba ina aya zaidi ya 17 kuhusu kumsifu Mariamu na mtoto wake Yesu. Hebu sikiza Mungu anasemaje, 19:16 Qurani, alafu twende hapo mbele kidogo.
19:16. Namtaja Mariamu kitabuni humu. Alipojitenga na jamaa zake.
Ndiyo.
Akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Mpe. Mariamu alienda upande wa mashariki wa nini?
Wa msikiti.
Na watu wanaokwenda msikiti ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumaanisha Mariamu alikuwa mtu wa dini gani?
Muislamu.
Sasa hebu angalia mtoto wa Mariamu naye. Baba.
Baba.
4:16 Luka.
4:16 Luka. Inasema hivi?
Ndiyo.
4:16 kitabu cha Luka mtakatifu. Inasema Akaenda Nazareti.
akaenda Nazareti.
Hapo alipolelewa.
Ndiyo.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
kama Mpatie Cornelius. Desturi ya Yesu, tabia ya Yesu, mwenendo wa Yesu ilikuwa ni kuingia katika nyumba inaitwa sinagogi. Sinagogi unajua maana yake?
Hapana.
Aha. Lakini mimi pia sijui, lakini Biblia inajua. Ukurasa 1229 King James Version.
Sinagogi.
Muoneshe.
Anaona hapa. Sinagogi Maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
ndiyo. Mpe. Kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti ya Wayahudi.
Ye, mama yake Mariamu katika Qur'ani alienda wapi?
Msikiti.
Na mtoto wake alipozaliwa akaenda wapi?
Sijui.
Nimesema sinagogi, sawa?
Yeah.
Kumbe Yesu alienda katika sinagogi. Yesu si mtoto wa Mariamu?
Yeah.
Akaenda wapi?
Msikiti.
Ambaye msikiti wanaingia watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani? Cornelius.
Yeah.
Kumbe Yesu aliingia msikitini alikuwa nani?
Hapo sijui.
Haujui. Sasa mpe huyo. Atajua tu, hauna wasiwasi wote.
Pole pole tu.
Utaweza kujua. Baba.
Naam.
12:25 Mathayo.
12:25 Mathayo Mtakatifu.
Inasemaje?
12 25.
25.
Mathayo ni mtakatifu.
Inasemaje?
Inasema basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme
yeye apendaye nafsi yake ataiangamiza. 12:20 na ngapi hapo?
Yohana. Kama sijakosea hata
Marko ama Yohana?
Yohana.
Yohana
12:25 Yohana.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Ndiyo.
Yeye apendaye nafsi yake ataiangamiza.
ndiyo
Naye aichukia nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
ndiyo Mpe. Kumbe mtu anapotaka kwenda katika uzima wa milele aisalimishe nafsi yake. Aisalimishe nini?
Nafsi yake.
Mtu anapotaka kuwa Muislamu anafanya nini? Anasalimisha nafsi yake, anasilimu.
Yeah.
Na Yesu anasema na wewe pia ufanye nini?
Nisilimu.
Ukisilimu utakuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Yesu anataka uwe nani?
Muislamu.
Kuanzia lini?
Leo.
Saa ngapi?
Saa hii.
Waislamu takbiri. Wangapi wanamkaribisha katika Uislamu ndugu yetu? Angalia. Hao wote Cornelius wanakukaribisha katika Uislamu. Sasa ndugu yangu Cornelius, kuwa Muislamu si lazima uchukuliwe upeleke kwenye mto Ndarugu kule kwetu.
yeah,
Unajua kwetu ni Ronda kule chini. Sasa tuna mto mmoja unaitwa Ndarugu, sasa imekauka. Wakati imejaa maji ni hatari sana pale kupita. Sasa hatutakupeleka kwa maji. Kusilimu ni kutaja mambo mangapi?
Mawili.
Mawili. Unakiri kwamba Mungu ni mmoja?
Yeah.
Unakiri kwamba Mungu aliteremsha manabii?
Yeah.
Wewe ni Muislamu. Wewe ni nani?
Muislamu.
Muislamu anaamini Mungu yupo na Mungu aliteremsha manabii. Ushanipata eh? Kwa hivyo wewe ni Muislamu. Sawa sawa? Au unasemaje Cornelius?
No.
Hujaamua kuwa Mkristo Muislamu bado?
Bado.
Una swali gani?
Sina swali.
Hauna swali?
Yeah.
Mimi ningependa nikuulize swali. Sawa eh?
Ni sawa.
Ningependa kuuliza swali.
Yeah.
Je, Yesu aliwahi kuingia kanisani? Wapi?
Huko Israel.
Huko Israel.
Yeah.
Mpatie huyo. 21:12 Mathayo.
21 12 Mathayo. 21.
Nishaitwa baba, lakini siozeshi. Teremka.
Ndio nashangaa. 21
12.
21:12. Inasema Yesu akaingia ndani ya hekalu.
Ndiyo.
Akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni.
Maliza.
Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiziuzia njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
ndiyo, Mpe. Yesu alifukuza watu waliokuwa wakiuza kwenye nyumba ya Mungu.
Yeah.
Kule Israeli, si ni kweli?
Ni kweli.
Akapendua meza na nini?
Na viti.
Na viti.
Yeah.
Wakati amependua meza na viti, akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini?
Ya sala.
Kumbe nyumba ya sala haifai kuwa na meza na nini?
Na viti.
Kanisani kuna meza na viti?
Yeah.
Kumbe si nyumba ya nini?
Sijui hapo.
Msikiti kuna meza na viti?
Sijaingia msikiti.
Haujaingia msikiti?
Yeah.
Msikiti kuna carpet. Una nini?
Carpet.
Carpet. Hakuna meza na nini?
Na kiti.
Kwa maana ni nyumba ya nini?
Ya sala.
Nyumba ya sala. Na ndio Yesu alifundisha watu kuabudu. Sasa wewe ukiabudu kama kuna meza na viti hapa, ngojea kichwa kitapasuka. 26:39 Mathayo. Hebu tumuulize Yesu. Teremka.
26 39 Mathayo Mtakatifu.
Inasemaje?
Inasema akiendelea mbele kidogo.
And then he went a little further.
Akaanguka kifulifuli.
Akaanguka kifulifuli.
Akaomba akisema,
mpatie ndugu yangu. Yesu alipokuwa akimwabudu Mungu, kichwa chake anaweka wapi?
Chini.
Asante sana. Watu gani ambao kwamba wakimwabudu Mungu anaweka kichwa chini?
Waislamu.
Ala, kumbe Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Ana wewe dini gani?
Eh?
Na wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Kumbe wewe ni mpinga nani?
Asipinge mtu mimi.
Yesu alienda wapi?
Mimi kwa kulingana na vile mimi ni Mkristo, najua Yesu alienda kanisani.
Andiko hiyo ni Biblia tunasoma ama ni Qur'ani?
Ni Biblia.
Inasema Yesu alienda wapi? Hata mama anakujibu pale. Mama akisilimu yule anamuita Mariamu. Unasikia?
Yeah.
Sasa ndugu yangu, Yesu alienda msikitini. Wewe unakwenda wapi?
Kanisani.
11:17 wa Korintho wa kwanza. Huko kanisani jamani kuna nini?
11:17 wa Korintho wa kwanza.
Ndiyo.
11:17 wa Korintho ni wa kwanza.
Nakupata.
11:17 wa Korintho wa kwanza. Lakini katika kuagiza haya siwasifie kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
ndiyo, Maliza.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani kuna faraka kwenu.
nasikia Mpe. Maandiko ya Biblia inasema kanisani kuna nini? Nasema hivi, watu wanakusanyika si kwa faida bali kwa Wapi hapo?
hasara. Kanisani.
Kwamba kanisani hakuna nini? Sijakuita. Maandiko yamesema kanisani kuna nini?
Watu.
Kuna nini hapo?
Hasara.
Kumbe wewe unapata nini kila siku?
Hasara.
Unataka hasara ama faida?
Faida.
72:18 Qur'ani, teremka.
72 18 Qur'ani 72 18 inasema na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
18 inasemaje? ndiyo, ndiyo Mpe. Kwa hakika misikiti yote ni ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Lakini kumbe faida inapatikana wapi? Faida inapatikana wapi?
Msikitini.
Hasara inapatikana wapi?
Kanisani.
Unataka hasara ama faida?
Na faida.
Kwa hivyo kwa faida utaipata wapi?
Msikitini.
Uko tayari pata faida? Uko tayari?
Niko tayari.
Basi kuingia katika Uislamu haina masharti ndugu yangu, upate faida. Ukuwe na Yesu. Unaona Yesu? Sisi Waislamu tutakuwa na Yesu hapa na hapa. Unaona?
Yeah.
Uko mbinguni. Kwanza unajua Yesu alikuwa Muislamu mwenzetu. Tunakaa pamoja, tunapiga mpunga yetu pamoja pale, pilao yetu safi kule paradiso. Shanipata? Matunda ya kila aina. Unasikia Qur'an nasema Mungu, yani unaona ukikula ndizi, ukule ndizi sita unavimbiwa tumbo, kweli si kweli? Lakini huko mbinguni unakula ndizi unatamani, unakula tu, unakula tu na hakuna kwenda choo. Mungu amesema huko paradise. Mambo mazuri, hakuna kufa, hakuna kuugua, hakuna kuwa mgonjwa. Sawa sawa ndugu yangu?
Sawa.
Sasa ili uwe Muislamu utafuata maneno machache haya nyuma yangu, sawa sawa? Sasa tena unakataa.
No.
Una swali lingine kabla sijaendelea mbele?
Sina swali.
Hauna swali?
Yeah.
Sasa umeonaje mafundisho?
Mafundisho iko sawa.
Iko sawa.
Yeah.
Lakini siku za usoni siku moja utaingia katika Uislamu, si ndio?
Hakuna siku.
Utaingia tu.
No.
Kwa maana hauna dini.
Niko na dini.
Inaitwaje?
Mkristo.
Andiko Ukristo dini iko? Kuna andiko linasema Ukristo ni dini ya Mungu.
Biblia.
Atoa tusaidie. Alafu unaona ndugu yangu alikuwa anauza sandara. Riziki Mungu anatoa popote ulipo. Wewe unahubiri mambo ya Mungu hapo, wateja wanakuja kununua sandara hapo. Wewe unaona ni ajabu ya Mungu ama uone? Na pengine ungezunguka mpaka sasa ungekuwa hujauza sandara mbili. Teremka baba, ngoja mtu wa sandara. Wewe kwanza usiposilimu wewe MSDA wewe. Una swali lingine?
Hapana.
Kwa hivyo mimi kitu kimoja ningependa kumjibu Muislamu swali aliuliza, alafu nikuje kwako. Aliuliza katika Biblia,
Yeah.
Kweli kulikuwa na Agano la Kale na Agano Jipya. Nani aliyeunganisha vitabu hivi? Naona shekhe, hiyo mada itakuwa ni mada tuzungumzie sasa hivi, ama kwa kuwa wakati ndio nasema ni mdogo. Kwa hivyo tutazungumzia kesho kati ya Biblia na Qur'ani, na tutazungumzia Qur'ani au Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya ilikuwaje mpaka ikawa pamoja, ikawa inaitwa Biblia. Biblia imetoka na lugha ya Kigiriki, maana yake Biblos, mkusanyiko wa vitabu. Kwa mfano, Wagiriki ndio walipeana jina Biblos. Kwa mfano, kitabu cha Hesabu ukaweka na kitabu cha Kiswahili, ukaweka na kitabu cha Kiingereza, Wagiriki wanaita Biblos, yani Biblia, mkusanyiko wa vitabu. Kwa hiyo tutaangalia waliokusanya vitabu waliruhusiwa na nani kukusanya vitabu. Mungu akijalia kesho na kesho kutwa tutakapokuwa hapa insha Allah. Kuna mwingine na swali kabla tujaendelea mbele? Kuna mtu alikuwa na swali. Hebu Waislamu wangapi mkono juu? Waislamu, barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Wakristo wangapi? Wakristo. Wakristo. Asante. Namuona Mkristo mnyenyekevu hapa. Mama ujambo? Usikimbie mama. Mimi ni ndugu yako bwana. Habari ya kushinda? Naomba kusalimia.
Tusalimiane tu. Mama, habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Jacinta.
Oh, Jacinta, una jina nzuri. Jacinta, umeokoka au bado?
Nimeokoka.
Asante, na Bwana ni mwokozi wa maisha yako, sivyo?
Eh.
Asante. Kwa hivyo unalala na Yesu, unaamka na Yesu.
Ndio.
Sasa wakati unalala na Yesu na mzee wako naye?
Sio kulala hivyo.
Oh, nataka kujua ni namna gani kujua madhe kidogo. Mama ananifurahisha, kuja tu kidogo. Jacinta, dakika moja. Dakika moja, mwite Jacinta hapo. Mama amesema sio hivyo. Simama tu hata hapo, usikae chini, simama tu hapo karibu. Simama tu, nataka tujadiliane. Mpe Jacinta kipaza sauti. Dada Jacinta, umeokoka kwa kanisa gani? PCEA, Full Gospel, Happy Church, Redeemed, Jehovah Witness, Kaforonokia, ABC, KBD, KD, KCC, KM, KMD. Wewe ni wa gani?
Full Gospel.
Full Gospel. Asante. Una swali yote ungependa kuuliza Waislamu? Usiogope, kuwa huru.
Nimesikia mkisema ya kwamba Yesu alikuwa Muislamu.
Ndiyo.
Alikuwa Muislamu aje?
Aya, Yusufu alikuwa Muislamu aje?
Asante sana. Unasema hautakubali lakini Mwirigi ndiye atakuja. Yesu alikuwa Muislamu hivi. 4:16 Luka.
4:16 Luka.
Si unajua mjumbe apigwi?
Kabisa.
Ndiyo, sikiliza, Yesu alikuwa Muislamu vipi?
4:16 kitabu cha Luka mtakatifu.
Aha.
Inasema akaenda Nazareti.
Akaenda Nazareti.
Hapo alipolelewa.
Na ni hapo Nazareti Bwana Yesu alipolelewa.
Na siku ya Sabato.
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi.
Akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
Patie mama. Kumbe Yesu alikuwa anaingia nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi unasikiaga ni nini?
Nasikiaga ni kanisa.
Hebu muoneshe kwa Biblia isiwe unasikiaga. Inasema sinagogi ni nini? Mama.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Mpe mama. Kumbe sinagogi sio kanisa, ni nini?
Msikiti.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia wapi?
Alikuwa anaingia msikiti.
Umeuliuliza Yesu anakuwa Muislamu vipi? Anakuwa Muislamu hivyo kwa kuingia wapi? Mfuate Yesu mama. Yesu ni daraja ya kuvuka mto ukitaka kuvuka. Tunakukaribisha kwa Yesu. Yesu nampenda sana mimi. Amenifanyia miujiza mingi, alinitoa kanisani akanipeleka msikitini. Mimi naenda msikiti kama Yesu. Wasemaje mama, tushikane mkono twende msikitini?
Siwezi enda msikitini.
Hawezi enda wapi?
Mimi siwezi.
Mpe huyo maiki. Waraka wa kwanza Yohana 2:4. Yeye hawezi. Yesu anaweza kwenda kwa msikiti, lakini mama hawezi enda msikiti. Ina maana mama leo unamkataa Yesu hadharani mbele ya watu ndani ya stage Nakuru Town. Teremka chini.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Ndio.
Ngapi mwalimu?
Waraka wa Yohana 2:4.
2 mstari wake wa 4.
Ndio.
Waraka wa kwanza Yohana 2:4. Yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni muongo.
ndio ndio Ukisema unamjua Yesu na ushiki amri za Yesu, wewe unatudanganya mama. Teremka chini.
Wala kweli haimo ndani yake.
Wala kweli haimo ndani yake.
Lakini yeye alishikaye neno lake.
Lakini yeye anayeshika neno la Yesu,
katika huo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli.
Ukishika amri za Yesu utakuwa unapendwa na Mungu.
Inazidi kusema katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake.
ndio, Wewe najua mama, unajua uko ndani ya Yesu, si ni kweli?
Yeye asema ya kuwa anakaa ndani yake.
Ikiwa unasema ya kuwa Yesu anakaa ndani yako,
imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Mpe. Kumbe kama Yesu anakaa ndani yako, inafaa uchukue mwenendo wa nani?
Wa Yesu.
Na Yesu tumeona alikuwa anaingia wapi?
Sinagogi.
Ambayo ni
Hapana.
Hapana, ni Biblia inasema Yesu anaingia ndani ya msikiti. So inafaa ushike mwenendo wa Yesu. Na wewe uingie wapi? Kwanza utakuwa mzuri sana tukuite Fatuma.
Siwezi.
Ha?
Siwezi.
Unamkataa Yesu?
Imani yangu. Imani yangu. Najua ya kwamba Yesu anaokoa, anadumisha Na hata hakuna mahali ambapo huwezi enda kuombea Mungu.
Iko mahala huwezi.
Kwa hata hapa saa hizi tuko hapa.
Kuna mahala huwezi enda kuombea Mungu. Kuna mahala huwezi. Kama kanisani huwezi enda kuombea Mungu. Hauwezi, haifai. Niulize kwa nini? 2:12 Ufunuo Yohana. Kuna sehemu huwezi enda kuombea Mungu. Mungu haombewi kila mahala. Mahala kama kanisani si mahala ya kwenda kuombea Mungu. Nĩkĩ gĩtũmaga mũthiĩ mũkahoere Ngai harĩa atagĩrĩire kũhoerwo? Ngai agĩrĩire kũhoerwo harĩa arenda we mwenyewe. Kanitha-inĩ ti handũ ha kũhoera Ngai, nĩ handũ ha kũhoera ũ. Na nĩkĩo kũigua alama ciothe cia ngoma cionekire thĩinĩ wa makanitha mũno AIC na PCA, kuonekire alama cia ngoma rĩrĩa ciarutagwo nginya thĩinĩ wa mbunge ya Kenya. Alafu no ũrathiĩ kanitha kũu. Kanitha kwanza nĩ tũĩ oka juzi. Niĩ ona nĩ makaga mũno ngĩigua Mũgĩkũyũ akiuga niĩ ndĩ Mũkristo, ngarigwo ũyũ Mũgĩkũyũ karĩ wana ũyũ nĩ Mũgĩkũyũ kweli kana nĩ ribukeni? To Mũgĩkũyũ wa ma ndangĩbuata ĩ ũrĩa karĩng'a ndangĩbuata Ũkristo. To Ũgĩkũyũ na Ũkristo nĩ ta kũhanania mwaki na mbamba. To Mũgĩkũyũ aikagia atumia makĩria momwe. Mũkristo eragwo one man one wife. Mũgĩkũyũ ahoyaga Ngai ũmwe, Ngai ũrĩa ũmbĩte kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga, ka Ngai mũũmbi. Na Mũkristo aratwĩra Ngai agayũkanĩte maita matatũ ta thambutha, kwa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Ũcio ti Ũgĩkũyũ, kũu nĩ kũũra. Mũgĩkũyũ ahoyaga, arũme mahoyaga marĩ aiki kĩũngano-inĩ, na arũme marĩ aiki matiatũnganaga ta mbembe na mboco. Ũkristo mũracemania ta mbembe na mboco kũrĩa, mũrarũgarũga kanitha-inĩ hamwe na rukaruka saba kũu nĩ gũthahia kĩgongona. Mekĩraga tũkuo tũkinyĩte gũkũ tũirĩtu twa thikũ ici, karathiĩ kũhoya Ngai gekĩrĩte nguo ĩkinyĩte haha. Pastor kũrĩa akĩhunjia areyonera kũrĩa arathoma ona number plate cia ngari. Hatari! Teremka chini.
Yeye aliye na sikio,
yeye aliye na sikio
na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Na asikie neno hili ambalo Roho anayaambia makanisa. Hii gari inataka kusonga. Teremka chini.
Inasema, Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
ndio. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Haya ndiyo neno yeye aliye huo upanga mkali.
Haya ndiyo anayonena yeye aliye na huo upanga mkali, wenye makali kuwili.
wenye makali kuwili, Na pajuu hapo, penye kiti cha enzi Cha Shetani.
hapo kanisani, cha nani? Na ndiyo mwimbaji akaimba, shaitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũ, ũkĩingĩra kanitha-inĩ, ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga gĩaku. Patia mama. Unasikia maneno? Kumbe kiti ya shetani iko wapi? Anasikia raha mama. Gĩtĩ kĩa ngoma kĩrĩ kũu. Na no kuo ũthiaga thama na tene. Kwanza we ũngĩtwo Fatuma, rĩtwa rĩu rĩroka wega mũno. Nĩo no ũgĩtwo Fatuma niĩ.
Niĩ
nĩwona ũrĩa wĩyohete wega.
Ndingĩtĩkĩra, thikĩrĩria. Unaona? Usihukumu.
Ndio.
Usije ukahukumiwa. Sasa kama ni kuhubiri, hubiri neno la Mungu, watu wakuwe huru, lakini usihubiri kanisa.
Hata ndio mimi naeleza watu.
Maana hata wewe hujui umekamilika kiasi gani.
Sikiliza.
Neno la Mungu linasema hakuna mtu perfect isipokuwa ni Mungu.
Kweli.
Kwa hivyo hata wewe ukihukumu, ujue utakuja kuhukumiwa.
Mimi si hukumu, nafanya hivi. Mpe huyo maiki. 17:17 Yohana. Mimi si hukumu mtu.
17:17 Yohana.
17:17 Yohana.
Inasema hivi.
Ndio.
17:17 kitabu Yohana Mtakatifu.
Ndio.
Haya. Watakase kwa ile kweli.
Uwatakase kwa ile kweli.
Neno lako ndiyo kweli.
Mimi napatia watu neno la Mungu ambalo ndiyo kweli. Neno la Mungu nasema kanisani kuna kiti cha shetani. Sasa nisiwaambie? Hiyo ni neno la Mungu. Sio mimi nimesema. Ufunuo 2:10. Rudia tena. Arauga hatirĩ. Rĩrĩ rĩandĩko kaĩ rĩathomwo rĩkũ?
Ufunuo Yohana.
Nginya mũini araina. Arathondeka rwĩmbo biũ arauga shaitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũ? Ũkĩingĩra kanitha-inĩ, ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga gĩaku. Yani State House ya ngoma nĩkũ? Yani ona kaba ũthiĩ, ona yani kaba ũtinde ũkomete kĩwanja-inĩ ta gĩkĩ kĩa garden ta ĩno handũ ha gũthiĩ kanitha. Teremka chini.
Yeye aliye na sikio.
To kũu ũrathiĩ kuongania mehia tupu. Madhambi yamejaa kanisani. Yeye aliye na sikio
na alisikie neno Roho
Dasha ako wapi? Dasha ndio nataka nimuongoze, nimusilimishe. Teremka chini.
Yeye aliye na sikio.
Yeye aliye na sikio.
Na asikie neno hili ambalo Roho anaambia makanisa.
Aliye na sikio asikie neno hili ambalo Roho anaambia makanisa.
Na kwa malaika wa kanisa liko Pergamo andika. Haya ndio anenayo yeye aliye na huo upanga mkali. Wenye makali kuwili.
Ndio.
Na pajua ukaapo.
Hapo kanisani.
Ndipo penye kiti cha shetani.
Mpatie mic. Unasikia, sio mimi. Sasa wasemaje mama, uko na swali ama tukusilimishe? Tukusilimishe.
Swali na siwezi kuwa Muislamu.
Haya, ni sawa, nayo mambo ya dini hailazimishanwi. Mungu ashatuambia inna hadainahu sabila ima shakira wa ima ghafura. Yani kiu nĩ Kĩarabu. Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩatuonetie njĩra ciothe, either ithuĩ tũbuate ĩrĩa tũkwenda ka ĩrĩa njega ka ĩrĩa njũru, na gũtirĩ mũndũ ũrorio nĩ Ngai. We wenda kũũra ũre, no mũthenya wa kĩama tũmenye Ngai nĩ agatũcirithia.
Ũguo nĩguo.
We angĩkorwo ũgũkorwo ũrĩ mũici ũkarĩhwo kũringana na kũiya gwaku, angĩkorwo ũgũkorwo ũrĩ mũragani ũkarĩhwo kũringana na ũrĩa ũraganaga. Gũkũ thĩ nĩ ũgwĩka ũrĩa ũkwenda, Ngai nĩ akũhete kĩndũ gĩtagwo free will, no ũmenye mũthenya wa kĩama no ũgacirithio. Twĩ hamwe?
Twĩ hamwe.
Haya, niĩ na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingiuga, ndauga nĩ wega mũno na karibu sana.
Asante.
Haya, kuna mwingine mwenye swali? Kunaye aliye na swali? Hakuna mtu ambaye anachukuliwa kiboko ama anatandikwa akija kuuliza swali. Huyo ni mama ameuliza swali na akaridhika na hakuna kitu baya imefanyika kwake. Kuna mwenye swali? Hebu nione Waislamu wangapi jioni ya leo. Waislamu tuko wawili watatu, ndivyo tulivyo. Tukiwa watatu ni kama tuko 3,000, au sio? Hebu Wakristo wangapi? Iko mama pale, barikiwa sana, barikiweni, barikiweni sana. Kumbe mko hapa Wakristo, mko kwa wingi. Nilikuwa sijui kama mko wengi hivyo. Mama, habari gani? Mama anafurahi sana. Habari gani ndugu? Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mark.
Hebu njoo kidogo msalimie yule kijana. Iyo geithie mwanake ũrĩa etagwo Saidi, ndũkamwĩtigĩre nĩ nderu gũkorwo irĩ nyingĩ, aciarĩtwo nacio cio. Mkaribishe. Hamna matatizo. Mimi nishawazoea hawa ndugu zetu. Habari gani? Chukua mic. Vipi, habari gani?
Mzuri sana mwalimu.
Mimi naona hata
Mwalimu Yusufu Wambugu.
Mimi naona hata kwa macho yangu wewe si mgeni.
Okay, sawa.
Ni mtu nimeona mara nyingi tu.
Na hata nilikuwa na ulikuwa hapa soko ya Top Market.
Na ninatembea tu sana. Hii Kenya tunaitembea.
sasa Sasa mjadala ndio mmeanza leo ama?
Sisi tumeanza mahubiri tangu juzi, tunazunguka hii Nakuru. Tunaizunguka, yani tuko hapa operation maliza mambo machafu ya Dasha. Safisha, yani kumaliza uchafu wote wa Dasha ndio operation yetu hapa.
Sikuelewi, lakini Mwalimu Yusufu unasema mnazunguka Nakuru hii mkimaliza uchafu wa nani?
Wa Dasha ambao wamechafua dini ya Mungu hapa.
Haya, toa andiko.
Mpe huyo mic. 3:19 Qurani.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
ndio Hiyo tu tunataka watu wajue haki ni Uislamu, hakuna ingine. Hebu nione mikono juu ya Wakristo. Wakristo mkono juu. Kumbe wapo hapo. Hebu njoo unisalimie kijana. Mbona tena Wakristo waoga? Mnakuwa waoga kwa nini? Mimi najua sijamaliza. Najua sana. Hayo yako nayajua sana na hatutamaliza. Hata mpango wa kumaliza hatuna. Mpatie mic.
Mwalimu. Ukiwa ni mwalimu na umesoma hizi vitabu, usije ukaogopa ama usije ukakaa ni kama unatoroka.
Nani anatoroka?
Wewe. Ngoja, ngoja, usinikate, usinikate. Usinikate mwalimu.
Niweke hizi spika zote
Nasema aje? Nasema aje? Nasema aje? Usinikate. Mimi ndio tulikuwa tuna wewe tumeongea sasa hapa hivi ukasema unasafisha nini ya mwalimu Dasha.
Uchafu yake.
Sawa. Na ukatoa andiko kwa Qurani 3:19. Inasema dini ya haki mbele za Mungu ni Sasa nyinyi mnahubiri dini ama mnahubiri nini?
Uislamu. Mpe huyo maiki.
6:126 Qur'ani.
6:126 Qur'ani.
Ndio.
Inasema hivi. Kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mwingi wa rehema mwenye
Safi. Ina maana wevu hiyo haifiki vizuri.
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
ndio Mpe. Kumbe Uislamu ni dini ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu ambayo imenyooka. Kwa hivyo tunahubiri njia ama dini ya kwenda kwa Mungu.
Oh. Na Yesu si ndiye njia, kweli na uzima? Kweli ama uongo?
Yesu.
Yes.
Kuwa.
Alikuwa.
Mpe huyo maiki. 14:6 Yohana. Alikuwa, hii sio wakati wake. Ni kama saa hii uje uniulize, Kibaki sio ni ndiye president? Ni kweli ama ni uongo? Nitakwambiaje? Kwanza ndani yake kuna ukweli, maana yeye ni retired president, lakini alikuwa president. Saa hii president ni Uhuru Kenyatta. Sasa nayo Yesu kweli ni njia, lakini alikuwa njia. 14:6. Wakati huu ni wa Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma swali ala Muhammad wa ali Muhammad. Teremka.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia.
ndio, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima, Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kweli Yesu alikuwa njia na hatuna shida. Karibu, kaa tu chini.
Hapana. Kwa sawa mwalimu.
Wewe sasa tutahubiri pamoja. Leo wewe ni mwanafunzi, kubali, kaa chini.
Sikai chini.
Ole morutuo.
Nasema aje? Mwalimu Yusuf Wambugu, hatushindani, sawa?
Ni kweli.
Sasa wakati unaposema ndi murutwa, ni kumaanisha wewe unashindana. Ni kama
Mimi ni mwalimu. Si shindani. Mimi ni mwalimu na kufundisha. Na kufundisha kile haujui. Kama unajua haungekuja hapo. Hapo hatutaki wajuaji, tunataka yule mtu anakuja kusoma.
Haya sawa, Mungu awabariki.
Haya.
Ala.
Ninatosha. Iko sawa. Hebu nione tena Waislamu wangapi wako hapa? Haya, mkono chini. Wakristo wa kweli?
Ana sura mbaya sana ndio mwalimu amemwogopa.
Wako wapi Wakristo wa kweli? Wapo wa kweli. Huyu ni mkweli. Hebu njoo kidogo. Mkweli. Njoo kidogo tu. Karibia. Karibia hapo.
Pumzika tu hapa.
Pumzika kidogo. Hizi mawe zinakaa zinaishaisha. Kesho tutanunua zingine. Tunamaliza na huyu kwa sababu ya wakati pia na kwa sababu ya magari yaweze kubeba kwa utulivu. Habari gani?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Ezekiel.
Ezekiel. Ezekiel Muislamu?
Mkristo.
Uko na swali la kuwauliza Waislamu?
Waislamu? Uislamu tunajua kwanza wanaenda katika msikiti Ijumaa.
Mnajua nyinyi
Hivyo ndivyo tunasikia.
Ndio.
Na unaweza labda kutuhakikishia labda siku ya Ijumaa ndio siku ya ibada.
Haya, Ustadhi Abubakar, njoo umalize kabisa na huyu. Hawa ni Wasabato kidogo walipotezwa sana na Dasha. Na ndio na shida huyu jamaa yuko hapa.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Patie Ezekiel. Ezekiel, ningependa tuchukue dakika chache ili tuweze kupisha ndugu zetu wanaofanya kazi hapa. Najua mchana huwa mbalimbali, lakini jioni kidogo unakuwa hapa na ndio watu wanataka kupanda gari kuelekea manyumbani. Bwana Ezekieli.
Naam.
Waislamu wanaabudu kila siku 11:114 Qur'ani. Mambo ya kusema Ijumaa, mimi Muislamu nasali mara tano kwa siku. Mara tano kwa siku. Isipokuwa Ijumaa imewekwa siku ambayo kwamba Waislamu wote wanafaa kukusanyika msikiti mmoja jamia. Ushanipata eh? Kwa hivyo si Ijumaa ndio siku sahihi ya ibada, hapana. Teremka.
Qur'ani 11.
11:114 haraka haraka.
114. Nasimamisha sala katika ncha mbili za mchana.
Unaona, simamisha sala katika ncha mbili za mchana, eh?
Nao ni adhuhuri na alasiri.
Adhuhuri ni saa 7 na alasiri maana yake saa 10.
Na nyakati za usiku.
Na nyakati za usiku
zilizokaribia karibu na mchana. Nao ni magharibu na isha.
Nao ni magharibu na isha,
Ziko karibu na mwisho wa mchana. Na alfajiri iko karibu na mwanzo wa mchana.
ndio Mpe.
Umesikia Waislamu wanaelekezwa wasali mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tano kwa siku
moja.
Kwa hivyo Waislamu wanasali kila siku. Wewe Jumapili mpaka Jumapili? Si kweli?
La, la.
Jumamosi mpaka Jumamosi?
Tunasema kwamba sala inafaa kuwa kila wakati.
Ndio.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba nikiwa hata hapa saizi ninaweza kusali idha kimoyomoyo ama naweza tafuta pahali ambapo nitasali.
Ndio.
Na kitu kingine ni kwamba kama Waislamu kwa mfano mmetenga ile siku yenu ya Yes.
kukutana.
Siku ya mkutano iwe siku ya Ijumaa.
Ndio.
Na tumeambiwa kwamba Yesu, hata tumesomewa wakati ambao umepita kwamba Yesu ilikuwa ni desturi yake, tabia yake kwenda katika sinagogi ambalo nyinyi mlisema ni msikiti.
Sio sisi, Biblia ilisema ni
Hapana, Biblia haijataja msikiti, Biblia imetaja hekalu.
Mpatie huyo. Muoneshe Biblia kwanza Saidi. Unaonesha mtu cover, unamuonesha kitabu, angalie ukimsomea atasema tena Qur'ani. Kitabu gani hiyo?
Biblia.
Biblia. Hebu mfungulie neno maana sinagogi nini?
Sinagogi maana yake.
Hebu muoneshe.
Namuonesha sasa, wacha nifungue. Inasema sinagogi hapa. Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
mpe Sinagogi maana yake nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Mwenye aliandika Biblia aliongozwa na roho wa nani?
Kwa hivyo sio msikiti wa Waislamu.
Nasema hivi, Wayahudi ni kabila kama vile wa Kenya.
msikiti wa Wayahudi.
Mtanzania akija hapa anasema kule wa Kenya wana makanisa mazuri. Kama ni Muislamu, wa Kenya wana misikiti mizuri. Mimi nikienda Uganda nikirudi siwezi sema kabila ya Wasukuma ama kabila wa Kabishi kule nini, nasema najumulisha wote na waita Waganda. Na waita nini?
Waganda.
Kwa hivyo Yesu alikuwa Myahudi. Yesu alikuwa kabila gani?
Alikuwa Myahudi.
Kwa hivyo Myahudi akienda kanisani anakuwa dini gani?
Myahudi akienda kanisani anakuwa Mkristo.
Ala, na kabila lake?
Ni kama saizi mimi kabila ambalo nimetoka kwa mfano nikienda kanisani hiyo kabila kanisa haliitanishwi na kabila, linaitanishwa na dini ambayo ni Kristo.
ndio Subiri. Wakenya, Subiri ngoja kidogo. Wakenya wanaenda makanisani?
Ndio.
Ala, Wakenya ni kabila sio kabila?
Wakenya si kabila, ni taifa.
Asante sana. Lakini taifa la Wakenya linakwenda wapi?
Kanisani.
Taifa la Wayahudi linakwenda wapi?
Msikitini.
Msikiti wa Wayahudi kweli? Subiri.
Mwalimu.
Ngoja kidogo.
Mwalimu.
Ngoja kidogo. Kwa hivyo Wayahudi wakienda kanisani umesema wanakuwa dini gani?
Kwa hivyo kumaanisha kwamba Wayahudi wakienda kanisani wanakuwa Wayahudi,
wanakuwa Wakristo. Si ni vile umesema, si ni kweli? Kwa hivyo Wayahudi wakienda kanisani wanakuwa Wakristo, kweli si kweli?
Si kweli.
Wanakuwa dini gani?
Wayahudi kama Kristo pale ambapo alizaliwa na ambapo alilelewa, kabila lake ni Uyahudi.
Very good.
Kwa hivyo kumaanisha kwamba
iko ngoja kidogo, ngoja kidogo. Iko Wayahudi wa Kristo?
Wayahudi wa Kristo. Ndio.
Ala, na Wayahudi Waislamu?
Wapo.
Ala, kumbe Myahudi akienda msikitini anakuwa dini gani?
Muislamu.
Akienda kanisani anakuwa dini gani?
Mkristo.
Yesu alikuwa Myahudi akaenda msikitini anakuwa dini gani?
Yesu alienda anasema kwamba alienda katika hekalu.
Mpe huyo. Hiyo 16 Luka, haraka haraka zaidi. Tufunge.
Akaenda Nazareti. Hapo alipolelewa.
Ndio.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Mpe.
Kama ilivyokuwa desturi yake.
Desturi ya Yesu ni kwenda wapi?
28 Mathayo mstari wa kwanza na pili.
Aya, tuone kama anakwenda kanisani. Hiyo mambo mengine unazungumzia ndugu yangu, si nitoe kwenye point, nataka nifunge mkutano tukutane kesho. Tuendelee.
Hata Sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma.
Unajua ukiheshimiwa na wewe unajiheshimu. Kuna watu watakufanya kazi hapa pia, tuwapatie nafasi. Kwa hivyo nataka tufunge, kesho tutakuja hapa kuanzia saa 8. Teremka.
Mariam inasema hata Sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariam Magdalene na Mariamu yule wa pili Walikwenda kulitazama kaburi.
Mpatie. Hatuzungumzi kuhusu makaburi wala jeneza. Unasikia? Tunazungumza alipoenda Yesu. Yesu, maandiko yanasema alienda katika sinagogi.
Sinagogi.
Sinagogi ni nini?
Na
sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Na msikiti wanaenda watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani? Waislamu takbir.
Mwalimu, sijakatana na wewe.
Asante.
Mwalimu, sijakataa.
mpewe maiki, kwa Maiki inshallah. Kwa hivyo kwa ajili ya muda wetu hatungependa tuendelee zaidi. Rasta, tomorrow ulikuwa unaketi tu hapa kwenye nini tukianza. Kwa hivyo usitaki kuonesha ujuzi wako saa hizi, njoo kesho mapema inshallah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni watu wenye kusikia haki na tukaifuata.
Amin.
Na vile vile tujalie kuwa ni watu wenye kusikia shari tukaiepuka.
Amin.
Tunaomba Mwenyezi Mungu atupe amani katika nchi yetu ya Kenya.
Amin.
Haswa tunapoelekea katika muhula huu wa uchaguzi.
Amin.
Tuomba Mwenyezi Mungu pia vile vile tupe amani katika stage yetu hii.
Amin.
Tuomba amani, Mwenyezi Mungu aweze kujalia kila mmoja ambaye kwamba ana matatizo, Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake.
Amin.
Kila mwenye shida Mwenyezi Mungu atatulie shida yake.
Amin.
Wagonjwa wetu walio hospitalini Mwenyezi Mungu awape shifaa.
Amin.
Na wagonjwa wetu tulionao manyumbani tumewafungia, Mwenyezi Mungu awape ponyo.
Amin.
Tuomba Mwenyezi Mungu atupe kina katika nafsi zetu.
Amin.
Tuwaombea dada zetu ambao kwamba, tuwaombea ndugu zetu ambao kwamba hawajaoa kama Sheikh Yusuf, Mungu ampe mke.
Amin.
Na wale dada zetu ambao kwamba hawajaolewa, Mungu awape waume.
Amin.
Na yule mwenye mke mmoja kama Saidi, Mwenyezi Mungu amuongezee na mke wa pili.
Amin.
Na yule mwenye wake wawili kama Sheikh Hussein, Mwenyezi Mungu amuongezee na wake watatu.
Amin.
Na yule mwenye wake watatu kama mimi, Mungu anipe mmoja nimalize wanne.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Barakallahu fikum. Tunashukuru kwanza vijana hapa stage wametupatia nafasi na wakawa wametulia katika njia ya amani, tunawapatia kongole. Tutakuwa na nyinyi hapa kesho Mungu akipenda majaliwa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.